Mwijaku, mambo vipi?
Bwana, mambo safi, tunamshukuru Mungu. Mambo anasemaje mtoto mzuri?
Mambo yanaenda poa kabisa. Nataka kukuuliza umesherehekea vipi sikukuu ya Eid?
Kwanza Idi hii sisi kwetu ilikuwa kwenye familia yangu, tulikuwa happy sana.
Mm. Mm.
Tulikuwa happy kwa namna mbili. Kwanza tulikuwa happy tumemkabidhi mama yetu na baba yetu nyumba ambao tumewatoa kwenye nyumba ambao sisi tulikulia, tulizaliwa.
Mm.
Tumewajengea nyumba sio kubwa, ni ndogo. Mimi na kaka yangu na wadogo zangu tumechangia, kila mtu kachangia alichokuwa stahiki.
Mm.
Kwa tumewakabidhi nyumba, kwa hiyo nyumba ambayo ndio tumefutulia, tumesalia na kufutu kula cha suna ile ya Idi asubuhi na mchana tukasoma, tukapika wali pale misotojo kama vipi yote.
Mm. Mm.
Tumekaa chini tukaanza kula na tukaambia wazee, hapa ndio mtakapokufa, hata wakifa ile nyumba itakuwa ya familia, yani haitakuwa ya mtu mmoja.
Mm. Mm. Yeah. Okay, kwa mtu ambaye anafuatilia Instagram aliona umepost, tuliona post nyingi sana, ulienda na mke wako na pop.
Na mke wangu amepika ukweni
Alipika he, hapa hapo nataka nikuulize swali kwamba kwa namna ulivyoongea ni kana kwamba kuna wanawake wengine wakienda ukweni huko hawapiki.
kabisa. Na hiyo ni tabia ya watu wengi sana wakienda na wanawake zao wakisafiri.
Kwani ni lazima mwanamke akienda apike?
Ukienda ukweni wewe wazazi waache wa enjoy, wewe ingia jikoni. Watu wengi wanakwenda na wanawake zao au na familia zao ukweni, alafu wakifika labda kwao, labda mtu anakwenda Tanga Moshi, yeye anakwenda kwa hotelini, nyumbani anakwenda kusalimia tu. Yaani anakwenda mchana anakula anaondoka.
Mm.
Unatakiwa mke afikie pale kuanzia asubuhi. Mimi mke wangu kaanza kuosha vyombo, kadeki, kapika, kila kitu. Yale mavyakula yote, ndio maana nikamuita pale mbele ya mama na baba, nikampongeza, ambia hongera kwa kupika ukweni, chakula kimesimama, chumvi iko sawa, wali umeisha, hajapika madida, rosi lilisimama vizuri.
Mm. Mm.
Nikasema sasa huyu ndio mke.
Mm.
Nikaambia baba, unakumbuka mwanzo naoa huyu mwanamke ukasema huyu mwanamke atakaa jikoni, leo umeona amekutolea sotojo.
Mm. Mm.
Mzee wangu anatingisha kichwa tu, mama anasosomola pale, mama Mwemba amefurahi hatari, kwa sababu raha ya mkwe ukienda ukweni upike.
Mm.
Hiyo ndio sifa kubwa.
Mm. Mhm.
Ukiona unakwenda ukweni upiki, aidha kuna mawili, aidha hujui kupika au hauishi vizuri na wakwe zako. Maanake wakwe zako hawakuamini, huyu akiingia jikoni anaweza kutokea kitu chochote atuue.